Taarifa hiyo tumeipokea kama vile ambavyo tumeiona kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusiana na kuzuiwa kwa mashabiki kuingia kwenye michezo yetu ambayo tutacheza katika uwanja wa Jamhuri. Kwetu sisi JKT Tanzania ni tunaenda kuitekeleza kwa sababu ni kweli jana tulikuwa na mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na hali halisi ilikuwa kama ambavyo ilikuwa ikionekana kwamba ilionekana sisi JKT Tanzania ambao tulikuwa timu wenyeji kuweza kuzidiwa na ama kuelemewa na kile ambacho mashabiki waliamua kukifanya, namaanisha kuweza kuingia uwanjani na kujaa katika uwanja. Kwa ni tu kwanza nichukue fursa hii kuweza kuiomba radhi serikali, lakini pia na wadau wa soka ama mashabiki wa soka kwa kile ambacho kilionekana kuto kutekeleza yale maelekezo ambayo tumepewa na serikali kuhusiana na kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Kwa hiyo kwetu sisi JKT Tanzania tunakiri kosa, limefanyika kosa, lakini tunaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Athari itakuwepo kwanza kabisa ni kisaikolojia kwa wachezaji, kwa sababu mashabiki uwanjani huwa wanaleta chachu, wana chachu ya aina yake, anamfanya mchezaji kuweza kufanya kile ambacho kinatakikana uwanjani. Lakini pia tutakuwa tumewakosea sana mashabiki wa soka hapa jijini Dodoma kwa kuwakatili ile raha yao ya kuona soka live uwanjani, lakini hatuna jinsi kwa hili ambalo limetokea. Tunabeba yote ambayo tumepewa kuyabeba na tunakwenda sasa kuchukulia hii ni kama changamoto, lakini vile vile kama funzo kwa michezo inayofuata, kwa sababu pale ambapo serikali inatoa maelekezo basi yatakiwa tufuatilie ama tutekeleze kwa 100%.